Katika kuimarisha sekta ya utalii visiwani Pemba, idara ya makumbusho ya kale inapaswa kuchukua jitihada za makusudi kujitangaza kwa kuweka vielelezo vitakavyotoa maendeleo kwa watalii kuelewa vivutio tofauti. Mgeni Ali ana taarifa zaidi.
Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Rashid Ali Juma alipotembelea makumbusho ya mambo ya kale iliyopo Chake Chake na kueleza kuwa ni vyema sehemu ya makumbusho zikawekwa picha za viongozi kwa mpangilio maalum ili kuwafahamisha wageni wanaoingia katika sehemu hizo.
Sijaona picha ya Dr. Shein tu,
Kwa sababu bado anaendelea hiyo.
lakini na inatakiwa hiyo sasa, pamoja na hiyo inatakiwa kwamba ionekane, kwa sababu kwa sasa hivi tushafikia hapa. Kwa hivyo mpaka mwaka huu tulipo, ile picha inaonekana, kwa sababu sasa hivi imetuacha kama kwamba hakuna kiongozi, mtalii ndio umeishia pale, na sisi tena sasa hivi hatuna uongozi.
Kiongozi. Sawa, tutaiweka.
Mheshimiwa Waziri pia aliwataka wafanyakazi hao kutumia mabango maalum ambayo yataweza kuwaelekeza watalii sehemu iliyopo makumbusho kwa lengo la kukuza utalii wa ndani na wa nje kwa ajili ya kuipatia mapato serikali.
Tulia tu, tumebakia humu ndani ya nyumba tunakalia vile viti vya wakoloni vya zamani, mtalii haji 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 kweli. Lakini tukenda tukazungumza nao, sisi tuna dhamana. Afsa umefika wakati sasa kile kiti si wakati wa kukikalia. Sasa hivi hapakaliki kitini, kwamba ukae kitini si wakati wake, ukakaa kitini utatumbuliwa.
Akitoa maelezo kwa Mheshimiwa Waziri, Kaimu Mratibu wa Idara ya Makumbusho Pemba ndugu Salum Seifu Juma juu ya uhifadhi wa mambo ya kale na changamoto zake.
Kwa vile Pemba hakuna makumbusho, tukaamua na sisi Pemba tutajenga makumbusho yetu. Kwa hivyo tulipokubaliwa, tukaanzisha makumbusho. Katika makumbusho yetu tunazo vyumba vitano. Kuna chumba tunakiita Early History au Pemba ya kale.
Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo alifuatana na naibu wake. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.